Swala la kwanza la dada yetu au mama yetu kuhusu namna kuosha maiti, yeye kasema kumkamua. Kwanza nataka niweke wazi, hakamuliwi maiti, anayekamuliwa ng'ombe. Maiti hakamuliwi. Ni kama tu kutaka kutoka kwenye wasiwasi, kama kuna kitu kilikuwa kimekaa karibu na sehemu zake za siri, basi tuhakikishe kuwa kimetoka. Anapitishwa mkono taratibu, anapitishwa mkono taratibu. Na hii utaona matatizo katika wenye kuosha baadhi ya maiti au wenye kumwandaa yule maiti, utakwenda kumkuta mwingine kamwekea jiwe la kilo nzima juu ya tumbo lake. Nataka tufahamu jamanini, yataadha almayitu bima yataadha bihi alhayy, chochote ambacho kinamuudhi mtu aliyokuwa hai, yule maiti pia anaudhika. Tatizo kwa hana uwezo wa kufikisha ile ujumbe. Utakuta maiti sengine kaekwa kwenye kitanda au kwenye ubao, ubao wenyewe umekaa vibaya vibaya, wewe mwenyewe ndio kwa hai huwezi kuukalia hata dakika moja. Tena pengine maiti yenyewe awekwe siku nzima, kitanda pengine kina kunguni, kitanda pengine ule sisi tunaita usutu, ile kamba yake ya kutengezewa kile kitanda, vile vitanda vya kizamani imetoka toka zile ng'ongo zake za kusukiwa ile kitanda, yani ule maiti mpaka mkianza kumosha imeathiri katika maungo yake, si sawa. Kwa hiyo maiti anawekwa kitu kidogo tu juu ya tumbo, ni kama kutozuilia lisifure kwa haraka, na hatakiwi awekwe sana, kwa sababu ikiwa kuwekwa sana hata mkaweka mfuko wa simiti atafura hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kitu kidogo, ni ramzi tu, yani ni kama ni alama kuweka kuzuilia lile tumbo. Alafu wakati nyinyi mwataka kuanza kumsafisha, kumuosha, yani kumfanyia istinja, kumnawisha sehemu za siri, ndio pale wapeleka mkono taratibu, lakini hata hugandamize ule mkono, taratibu taratibu. Kimetoka kitu ahlan wa sahlan, hakikutoka kwamba ilikuwa hana kitu. Sasa wengine wanamfanya, wanamchuchisha, sisi itakuchuchisha au kumfanya aingie haja yule maiti, hata alikuwa kama alikuwa hataki kuingia haja, la, ni kidogo kidogo unapeleka mkono kidogo kidogo, huku unasafisha na huku umeweka kama ni udi wa kutoa harufu nzuri, ili kustirika yule maiti, kile kitakacho kutoka isiwe kisha sijui alikuwa anakula chakula gani, mayai mingi huyo, la. Kwa hiyo yule maiti anapelekewa mkono kidogo, kimetoka sawa, hakikutoka hakuna haja kuangalia wala kupeleka vidole kutaka kuhakikisha kuna kitu, la. Ni kama we mwenyewe unapojikidhi haja huambiwi weka kioo uangalie tena kumebaki au nusa. Haa, ile dhana yako kuwa kumesafika ndio hiyo hiyo dhana kumesafika. Kwa hiyo ikiwa kumeshamaliza hiyo huwa imetosha, umeshamaliza jukumu, umelitoa lile jukumu. Na nipende nitanabahishe mama zetu, wakati mkiosha mwenzenu wa kike, ikiwa kuna nyele zozote zimetoka, hakikisheni zile nyele kisha mnazirudisha pale pale, mnamzika nazo, msitoe. Na hahitaji mwanamke kupaka achanwe nyele, wengine utakuta mpaka wamchane nyele, la, ni kiasi cha kuwa yawezekana maji kufika kwenye mwili wake ifikishwe, na hata kama imehitaji afumuliwe zile nyele kwa utaratibu, sio sala au maiti sasa fumua fumua, la, lazima tuchukue utaratibu taratibu, kumnyosha viungo kwa utaratibu ambao kwamba utakuwa umemfanyia upole yule maiti. Kwa hiyo hailazimishi kumkamua, usimkamue kabisa, ni kidogo kidogo tu, na kama kumpapasa lile tumbo tu hivi, kinachotoka kimetoka, kinachobaki kiacheni mule mule ndani.